Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness here, back yet with another banger story for today. Kindly subscribe, comment, share, whatever it takes, maze. Thank you for the support. Good morning, good afternoon, good evening, according to what day of what time of the day you're watching this. So today, last time I told you guys about how I got beaten by a mob in Westlands. So today nimekuja kuwapigia story venye nilitandikwa vita ingine ya Kamensi na maaskari wa Central Police Station. So back then when I was still very young and naive, I used to be an idiot. That's what I would say. I used to be a very stupid girl. I was young and naive. I didn't know better. So nilikuwa nimezoeanga hiyo time, nilikuwa na niko tao, bado sijajua maisha ya keja nini nini, bado nalala streets na tembea na waizi nini, yaani nafanya tu vitu zenye hazijengi nchi. So nilikuwa natembeanga na waizi wengine wawembe. Yaani mimi nishaikuwa nimetembea na waizi wa Master Key, nimetembea na snatchers, nimetembea na watu wa mugging, nimetembea na watu wa ngeta, robberist. Yaani ni Mungu tu alinisave. Yaani God like aliniangalia tu na macho ya kando, akanihurumia, akanirescue. Anyway, so hiyo time nilikuwa natembeanga na waizi wengine, walikuwa wanatembeanga wameshika wembe. Imagine msee akikwambia nipee simu ukose kumpea atakukata na anaweza kuslash hivi akuslash shingo. Like hakuna mtu mbaya kama mtu mwenye hana anything to lose. Huo mtu haogopi kitu yoyote na ana vitu zenye anafanya si kupenda kwake, hata ajui anafanya nini. They just do it because it's all they know. So nilikuwa natembeanga na vijana wengine wenye tulikuwa tunakatakatanga watu na wembe. Na sijui kwa nini, hata mi huwa si understand kwa nini nilikuwa nafanya vitu zingine, but we make mistakes and learn, right? Sasa kitu moja yenye hamjuangi, polisi wa town wanajua waizi wote wa town. Unaona kama sahii huko CBD, polisi akabwe, ashikwe ngeta, aibiwe bunduki. Trust you me, hiyo bunduki mtatoa. Wanajua nikienda mahali fulani kuna waizi wa kuuza simu za matope wanakuanga chuo fulani. Waizi wa mapickpockets wanakunywanga mahali fulani. Juu wanakujanga kuchukua finance, ni ile tu huwa wanakunja shingo. But kuna ngori ikitokea sahii town, word itaenea mpaka ijulikane ni nani na atatolewa. So hao polisi ni kama walikuwa walikuwa wanatutegeanga tu tuingie box wao. So tumetoka hivi downtown na Mash, juu nilikuwa nauza na nashindanga kwa hiyo chumi ya Mash, tunapanda hivi ni kama tunaenda pale gari za Embassava mahali zinasimamanga. Kuna hiyo Tuskys iko hapo. Hiyo Tuskys nyuma yake kuna kuanga na chochoro fulani, yani ukicross cross straight unaenda kutokea pale Odeon. Na hiyo chochoro inauzangwa maunga, ma heroin, ma cocaine, yani ni chochoro ya majanki. Hata wewe ukiwa tu mtu msafi unaweza ogopa kupita hapo, huwezi kubali kupita hapo. Sasa sisi tumetoka hivi chini, tukapanda na hiyo barabara ya Tea Room, tukakuja tukafika hapo mahali gari za Embassava zinasimamanga. Badala tupite na mbele na supermarket na mbele, tunataka tupite hapa chuo, ndio tukipatana na wewe tu unapigishwa chini kama mramba, kila kitu inaenda. Mazee tukaingianga tu hiyo chuo hivi. Ushaisikia simama ama nikupige risasi? Na ukiambiwa simama na polisi wa tao, mara ino hiyo temu walikuwa wanaua watu mbaya, utasimama. Lala chini, lala chini, lala chini. Kwa chuo katikati kuna watu wamepupua hapo, wengine wamesusu, wengine wametapika, maji ya kuosha vikombe za kegi, yani very filthy place. Tukalalishwa chini hapo. Tero, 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 tero. Watu wanatolewa mawembe, mwingine anatolewa kisu, mwingine ako na screwdriver. Kitu ya kwanza mi nawapeanga free advice. Usiwahi penda kutembea na mtu anabebanga kisu, panga, silaha yoyote. Hiyo hata ukishikwa na polisi inakujanga preparation to commit a felony. You are in preparation to go and commit a felony. Hiyo ni inakupeleka vibaya sana. Alafu swali ingine unafaa ujiulize ni, huu mtu hii kisu amebeba si ya kuchinja kuku, si ndio? Hii kisu si ya kuchinja mbuzi. Kisu amebeba with intent to stab someone. What makes you think haezi kugeuka wewe ya kustab? Huyu mtu mkaenda naye saa hii, Aingie kwa mfuko ya mtu atoe 100,000, si atakutishia na kisu ndio aende na hiyo do. Mimi nishaipeleka mtu mahali akaibiwa 100,000, nikapeangwa 1,000 na hakuna kitu nilifanya. So if ukiona mtu yote mwenye anapenda kutembea na silaha ama kitu kidogo, commotion kidogo, unaona ametoa silaha, huyo mtu muavoid. Huo mtu intent yake ni kumwaga damu ya mtu, na hata hiyo yako ni damu, so muavoid tu at all cost. Anyway, tumelalishwa chini tero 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 tero, masilaha, masimu zenye tulikuwa nazo. Sasa wewe unatolewa simu mbili, ukiambiwa eka pin haujui, eka password haujui. Of course hiyo ni simu ya wizi, si ati nini. Sasa hapa hivi karibu na Odeon Cinema, ujue ni tao ya juu. Na kuna, si unajua hiyo tao ni 24 hours. So huku tukipigiwa huku tuta attract crowd. So hao mavijana wakapigwa pingu, mimi nikashikwa, tukateremshangwa mpaka huko chini. Karibu Grogan huko, huko mahali malaya wanateganga huko chini downtown. Tukaingizangwa chuo, tukalalishwa chini. Huyo karau kwanza akaanzanga na vitisho. Anasema mimi kwanza nataka kila mtu apigie mama yake simu, umupatie salamu zako za mwisho. Juu nyinyi hamtasumbua watu hii town. Nyinyi ndio mnanyonga watu hii town. Yaani nyinyi watu hawatapumua hii town juu yenu. Mtu apigie mtu mwenye anaweza pigia juu tunawatuma kwa baba direct. Na imagine tulikuwa tushaingia baridi tukati, mwenye ako na kupigia anapigia. Mi of course sinanga mtu wa kupigia simu. So mi nilikuwa ready, mi nilikuwa repentance mode. Niko like, Mungu Baba, si unaona nakuja leo. Dhambi zangu zote nimeziacha huku chuo, hawa ndio wamenituma. Sijakuja juu nataka kukuja, sikuwa napenda kukuja, nimejipata tu. Anyway, tukalalishangwa hapo chini guys. Sijui walitoanga wapi zile miti za jembe. Mshaiona zile miti za jembe na uma na zile jembe za kulima, ile miti yake. Nakwambia tulikanyagwa, tulikanyagwa. Alafu unapigwa, unaambiwa ukimbie. Huko kwenye unakimbia, unafika huko unapigwa rungu ya kichwa, unarudi hivi mbio. Yaani ni kama wanacheza mpira na sisi. Nakwambia tulikanyagwa, tukakanyagwa, tukakanyagwa. Dakika ya mwisho tukavuliwa viatu. Hadi nimekumbuka tukavuliangwa viatu, tukavuliangwa nguo, tukaambiwa tuende. Hiyo time nilikuwanga nimebefriendingi chali mwingine anaitwa Freddy, alikuwa anafanyanga kazi, alikufanga na AIDS by the way, alikuwa anafanyanga kazi kwa hizo gari za Mombasa. Mimi venye nilitoka hiyo chuo, nikafikanga hapo kwa hiyo mlima ya kupanda hapo Coast Bus, mi nikasikianga siwezi tembea. As I told you guys, ukipigwa sana ama ukiumia sana, usikiangi uchungu, unasikianga joints ni kama zimelegea, zimeachana, ni kama umepigwa masaji. Wamekubembeleza, yani unasikia mzuri. Mi nikaendanga hapo, kuna kuanga na choo fulani hapo ya City Council. Nikaendanga niko ndethe mjue tanye iko nje. Nikaendanga nikajiekeleanga kwa hiyo nini, nikajiekeleanga kwa hiyo veranda ya choo, nikalala hapo. Sasa watu walikuwa wamenizoea kuniona na huyo Freddy. Ikabidi mtu ameenda amemwambia, "Eh, Freddy." Alafu sasa unajua of course kama wewe ni dem na ule ni boy, watu wanadhani tu mna sekete. So Freddy ako huko job anaambiwa, "Eh, kile kidemu kyako kenye mnashindanga nakyo kimelala huko kwa choo kiko ndethe kinalia tu." Mazee, at the end of the day, haijalishi situation yenye mtu ako kwa hii life. Kama mtu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Kama mtu ni mtu mbaya, ni mtu mbaya. Freddy alitoka huko job, akakuja akaenda kwa demu yake, akachukua nguo. Alikuwa na demu fulani hapo anaishi naye guest, akachukua nguo za demu yake, akaniletea, akanivalisha. Naweza tembea? Siwezi tembea. Aliniekanga kwa mgongo hivi kama mtoto. Ile hadi anakuambia umshikilie, huwezi jishikilia, mpaka sasa kuna mtu mwingine anakusupport kwa mgongo yake. Akanipelekanga huko kwa hiyo guest yenye walikuwa wanaishi na demu yake. Nilikaanga huko karibu one week wananioeria, wananicheki tu, wakinishughulikia shughulikia bana. Nikapona. Kupona nilisikia, wo, na.